Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo inshallah tutaendelea na somo la pili la kila Ijumaa ambayo tutajifundisha Suratul Kahfi, na nilielezea pia fadhila za Suratul Kahfi katika somo lililopita. Leo inshallah tutasoma ama tutajifunza kusoma Suratul Kahfi aya ya pili peke yake. Ikiwezekana kama utaweza kuhifadhi ama kuisoma polepole pia si vibaya. Kwa hivyo inshallah tutaanza na aya ya pili ambayo yaanza namna hii.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Baada ya sasa ushaisikia vile inavyosomwa, sasa itakuwa ni vyema pia wewe ukiifuatilia ikianza na wewe ukisoma nayo ili upate kuishika vizuri. Kwa mfano,
قيما
لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Kwa hivyo inshallah ukirudia kama zaidi ya mara 5 au mara 10 utakuwa umeweza kuisoma hii ni aya, ama utakuwa umeweza kuhifadhi, ambayo itakusaidia katika zile miongoni mwa aya 10. Ni bora mtu pia kuzisoma katika siku ya Ijumaa hii Suratul Kahfi. Kwa hivyo inshallah leo tumesoma aya ya pili na somo lingine litakalokuja la siku ya Ijumaa itakuwa ni aya ya 3. Kwa hivyo aya ya kwanza tumesoma leo ni aya ya pili, na inshallah tutaendelea na aya ya 3 pole pole mpaka mtu ataweza kuisoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa na siku zozote hizo zote ambazo utaweza kusoma, lakini pia mbora mtu akisoma siku ya Ijumaa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Ma'a salam.